Yes.
Once again.
Ni fursa kuwepo katika uwepo wa Mungu kwa mara nyingine tena.
You know, this is not a chance,
Unajua hii sio bahati,
but it is a great privilege.
lakini hii ni fursa kubwa.
Someone sent me a message. There was a message passing on WhatsApp.
Kuna mtu ametuma ujumbe kwa njia ya WhatsApp, ilitumwa kutumwa kwangu.
So they said an old man was admitted in the hospital.
Katika hizo jumbe zinasema kwamba mzee mmoja alikuwa amelazwa hospitalini
and was put on oxygen
na akawa amewekwa kwenye oxygen, sijui inaitwa Kiswahili,
for one day.
Kwa siku moja.
When they removed him from oxygen,
Walipomtoa kwenye ile oxygen, yani kutumia ile hewa mbadala,
they gave him a bill.
Walimpatia bili.
And he was supposed to pay US$780.
Alipaswa kulipa dola 780,000.
And I don't know in Tanzania how much is that, but I think exchange rate might be 2,200 or 2,400, around there.
Sijajua kwa pesa yenu ya Tanzania itakuwa shilingi ngapi, lakini najua kwa pengine katika kubadilisha dola moja inaweza kugharimu kati ya 2,200 au 2,400.
So when you look at that money,
Kwa hiyo ukiangalia juu ya hiyo pesa
in one single day,
katika siku moja
on oxygen,
kwenye hiyo oxygen,
it was too much for this man.
ilikuwa ni hela nyingi sana kwa huyu mtu.
So this man cried.
Kwa hiyo huyu mwanaume akalia,
And the doctor told him, "Mzee, don't cry.
na madaktari wakamwambia, wakasema usilie,
This money you are not going to pay at once.
wakasema hii pesa hautalipa yote mara moja,
You'll be paying slowly, slowly
utakuwa unalipia kidogo kidogo mpaka utakapomaliza.
until you finish it." The Mzee said, "I am not crying because I can't afford to pay this money.
Mzee akasema, anasema silii Kwa sio kwamba nitashindwa kulipa hii pesa.
This money I will pay all of it.
Anasema hii pesa nitailipa yote, lakini nimekuwa nikifikiri,
But I have been thinking, I am 78 years old
nina miaka 78
and I have been breathing
na nimekuwa nikivuta pumzi
without paying any single money.
bila kulipa shilingi hata moja.
But now for only 12 hours,
Lakini sasa kwa masaa 12
you have given me this bill at the age of 78.
umeshanipatia hii bili katika umri wa miaka 78.
If God was giving me a bill of air every day,
Kama Mungu angenipa hiyo bili ya pumzi yangu kila siku,
even with the riches I have,
hata utajiri ule nilionao, nafikiri nisingeishi.
I would have not survived. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So sometimes when we continue living, because you have never found a market where they sell oxygen,
Kwa hiyo wakati mwingine tunapoendelea kuishi, kwa sababu hujawahi kukuta mahali popote anapouza oxygen,
and even yourself, you don't need to look for oxygen.
hata wewe mwenyewe pengine huhitaji kuitafuta oxygen, unaweza ukachukulia vitu katika hali ya kawaida mpaka wakuweke kwenye hiyo oxygen, ndipo utakaposema kwamba Mungu umeshakuwa mkarimu sana kunipa
You may take things for granted until they put you on oxygen. Is when you will say, "God, you have been so generous to give me this expensive thing
kunipatia vitu hivi vya gharama kwa bure.
for free." Tell your neighbor, what can you give God for this free gift?
Mwambie jirani yako, unaweza ukampa nini Mungu kwa hii zawadi ya bure?
You have afforded to pay for oxygen
Wangapi wanaweza kuweza kuwa na uwezo wa kulipia oksijeni
for one year, each day, you are paying $780.
kwa mwaka mmoja, kila siku unalipa 700, unalipa dola
Mia saba themanini
700, 780, yeah.
Each day.
Kwa kila siku 780.
How many of you
Wangapi wetu ungeweza kulipia?
will pay for a month?
Mngeweza kulipa kwa mwezi dola 780 kwa siku.
So when people say,
Kwa hiyo ukiona watu wanaposema inua mikono yenu juu na uanze kumshukuru Mungu,
lift your hands up and begin to thank God, you begin to look at your rent you have not paid. You say, what do I thank God for?
unaweza kuangalia kodi sijalipa ya pango, alafu nasema nimshukuru Mungu kwa lipi jamani? Hata kama wakikufukuza utoke kwenye nyumba, lakini unayo hiyo pumzi,
But you have oxygen. You can sleep on the veranda
unaweza kulala kwenye hicho kivaranda
or to a friend's place for one day.
au kwa rafiki yako kwa siku moja, lakini uko hai.
But you are alive. But if they deny you oxygen,
Lakini kama wakikuzuilia hiyo pumzi,
even if you bought a bed of 3 million,
hata kama ungekuwa umenunua kitanda cha milioni 3,
you will not be happy.
wala hautafurahia.
You have a good house.
Una nyumba nzuri,
You have put there a wall
umeweka ukuta, umezingira na ukuta,
and you put electricity wires.
na unaweka ule waya wa umeme,
You have put AC inside there.
umeweka kule nini IC kule ndani.
But if God refuses you oxygen,
Lakini Mungu kama kikunyima hiyo pumzi,
that house is for you is useless.
kwa hiyo nyumba ulionayo kwako haina maana.
So for you being here,
Kwa hiyo kwa wewe kuwepo hapa
breathing, even in the pocket when you have no money,
ukiwa unapumua, hata kama kwenye mfuko hauna hata pesa, hebu simama na umtukuze Bwana.
stand up and bless the Lord. Because God has given you joy. Hallelujah!
Haleluya!
Hallelujah!
Haleluya!
So this is how God has done something.
Hivi ndivyo Bwana kwamba amefanya jambo.
Now before you sit down, tell your neighbor that there is something that happened
Kabla hujaketi sasa chini, mwambie jirani yako kwamba kuna kitu kilichotokea ambacho kilimfanya mwanadamu awe mtumwa.
that has made man to become a slave. Tell your neighbor.
Mwambie jirani yako
There is something that happened that has made man
kuna kitu ambacho kilitokea ambacho kilimfanya mwanadamu awe mtumwa.
to become a slave. Tell your neighbor.
Mwambie jirani yako hayo maneno. Unanishangaa.
And after telling him or her, tell him, today
Na baada ya kumwambia huyo mtu, mwambie leo
our topic is,
mada yetu ni
He sent me to set the captives free.
amenituma kuweka huru wafungwa.
Amekutuma wewe au ametuma nani? So tell your neighbor, he was sent
Mwambie jirani yako alitumwa
to set me
kuniweka mimi huru,
free. Because there is something
kwa sababu kuna kitu
that I did
ambacho nilifanya
that made me a captive.
ambacho kilinifanya niwe mtumwa.
Now ask,
Sasa muulize, we ni mtumwa?
are you a captive? Hello, hello, hello. Now you can sit.
Sasa unaweza kuketi ukiongelea habari za utumwa
Captivity and setting a captive free.
na kumweka huyo mtumwa huru.
Then there are three parties involved.
Sasa kuna vitu vitatu ambavyo vinajumuishwa.
There is a person who has taken others captive.
Kuna mtu ambaye amewachukua watu wengine kuwa watumwa,
And then there is a person who is a captive.
na pia kuna mtu ambaye ni mtumwa,
And then there is a third person who has come to set the captives free.
na kuna mtu wa tatu ambaye amekuja kuwaweka huru wafungwa au watumwa wote.
There are three people in a battle.
Kuna watu watatu katika vita.
One person wants to keep others captives.
Mtu mmoja anataka kuwafanya watu wengine waendelee kuwa watumwa, na kuna mtu ambaye anahangaika
And there is a person who is struggling to get out of captivity.
kutoka katika hali ya utumwa,
And then there is another person who is willing to set the captive free.
na kuna mtu mwingine pia ambaye anatamani
As I'm speaking this, I'm remembering Cosmoses.
Kadri ninavyoongea hivi ninakumbuka kozi Musa.
Yes, I think we are together somewhere.
Tulikuwa na huyu jamaa mahali kwenye hiyo kozi, ndio. Sawa.
Maybe let me give just a small thing in Cosmoses.
Ngoja niwapatie kitu kidogo kwenye ile kozi Musa.
When God saw the children of Israel suffering,
Mungu alipoona wana wa Israeli wakiwa wanateseka,
he decided
aliamua
to come to set them free.
aje awaweke huru.
Because of that, he sent
Kwa sababu ya hiyo alituma Musa aende Misri.
Moses to go to Egypt. When Moses was there,
Wakati Musa alipokuwa pale,
there were three persons,
kulikuwa kuna nafsi tatu.
three people.
Kulikuwa kuna watu watatu.
There was Pharaoh, who didn't want the captives to go.
Kulikuwa kuna Farao ambaye hakutaka watumwa waende.
There is Moses, who was determined to make sure the captives go free.
Kuna Musa aliyekuwa amekusudia kwamba watumwa lazima wawe huru.
There were slaves who were also not willing to be set free
Kulikuwa na watumwa na hao ambao hawakuwa tayari kuwekwa huru kwa sababu
because they were used to slavery.
walikuwa wamezoelea utumwa.
So Moses, he is ready to do everything to make sure the captives go free.
Kwa hiyo Musa yuko tayari kufanya kila kitu kwamba watumwa wawe huru.
And Pharaoh, he is determined.
Na Farao amekusudia
He cannot let the captives go free
kwamba sitawaacha watumwa waende huru
because they are doing our work.
kwa sababu wanatufanyia kazi zetu.
And the people they want to set free, they were not ready to go out of slavery
Na watu wanaotaka kuwaweka huru hawakuwa tayari kutoka pale kwenye ule utumwa, kwa sababu wana hofu kwamba Farao atawaua kama wakienda.
because they are afraid Pharaoh will kill them if they go. So they were fighting Moses.
Kwa hiyo alikuwa akipigana na Musa.
Moses, leave us alone.
Musa, tuache sisi, tangu umekuja
Since you came, life has become more difficult.
maisha yamebadilika, yamekuwa magumu zaidi.
But God was standing above.
Lakini Mungu alikuwa amesimama mahali pa juu zaidi.
When he gives Moses power to make miracles, Pharaoh would come down.
Anapompatia Musa nguvu kufanya miujiza, Farao alikuwa anashuka na Mungu anakuja upande huu, anamfanya Farao anakuwa tena mgumu.
And then God comes beside. He makes Pharaoh become very difficult. Hello?
Halo,
Some of us, we are in that situation.
baadhi yetu tuko kwenye hiyo hali.
You are willing to come out of slavery,
Unatamani utoke kwenye utumwa,
but there is a behavior in you.
lakini kuna tabia iko ndani mwako
It is very stubborn.
ina usumbufu wa kutosha, haitaki kuachia uende ukiwa huru,
It doesn't want you to go free because you are used to serve it.
kwa sababu umeshazoea kuitumikia hiyo tabia.
Hello?
Halo, halo, sijui kama mnanielewa.
Hello? I don't know whether you are understanding me. How many people experience that?
Wangapi wetu wana mang'amuzi hayo?
You want to change, but you find you are back in the same situation.
Unataka kubadilika, sio maisha mkono, lakini unajikuta umerudi kwenye hali ile ile ya mwanzo.
Not because you want it, but by the time you have spent relating with your behavior,
Sio kwa sababu unataka hiyo hali, lakini muda uliotumia pale umeshajihusianisha na hiyo tabia yako, na hiyo tabia
that character, every time you want to leave it, the character is holding you.
kila mara unapotaka kuachana nayo, hiyo tabia nayo imekubana, inakupiga roba.
Unaniachia na. Amina.
Amina.
But God is determined to save you.
Lakini Mungu anakusudia kukuweka huru.
So when we talk about a captive,
Kwa hiyo ukiongelea habari za kuwa mtumwa, ni mtu
is a person who is taken a prisoner
ambaye amepelekwa gerezani
or an animal kept in a cage.
au ni mnyama ambaye amefungiwa kwenye zizi au kwenye banda fulani.
So captivity is a state
Kwa hiyo utumwa ni hatua, ni hali
of being denied your rights. You are denied your rights.
yani utumwa ni hali ya kukataa haki yako,
Even when you want it.
hata kama unahitaji hiyo haki yako.
Nobody allows you to have it.
Hakuna mtu anayekuruhusu uipate hiyo.
One time in Uganda,
Siku moja kule Uganda
they proposed in parliament
waliweza kutoa mapendekezo kule bungeni
that when the prisoners are inside,
kwamba wafungwa wanapokuwa ndani,
and if they are married,
kama wakiwa wameoa au kuolewa, katika mwezi mmoja
in 1 month, their wives visit them.
wake zao wakiwatembelea.
Why?
Kwa nini?
Because some prisoners, they discovered the longer they stay there,
Kwa sababu baadhi ya wafungwa waligundua upweke wanaokuwa nao kule.
they develop a behavior of homosexuality.
Kwa hiyo wanakuwa na tabia ya kuingiliana kinyume na maumbile.
So they want their wives to come.
Kwa hiyo wanatamani wake zao waje.
And some member of parliament said,
Na baadhi ya wabunge,
when we put a prisoner inside, we want to deny them their rights
ukimweka mfungwa ndani, wanataka kukataa haki yao
so that they may reform.
ili kwamba yaweze kujiunda, waweze kujiunda upya.
Now if you give them wives,
Kwa hiyo kama ukiwapatia wake
he's enjoying.
atafurahia.
Hello.
Halo.
So you are denied your rightful rights.
Kwa hiyo unakataa haki zako halisi.
For that reason, you are not free.
Kwa sababu hiyo hauko huru.
There.
Unakuta watu wako pale,
So you enter inside, it begins to move.
ukiingia ndani ile dalali inaondoka.
Some few meters,
Baada ya mita chache,
people grab you and begin to tie you.
kwa hiyo watu wanakukamata na wanaanza kukufunga.
And if you have your phone, they get to ring to your people.
Na kama una simu yako, wanaanza kuwapigia watu wako, wanasema
And they say, Joan is here.
kwamba John yuko hapa, tuko naye hapa, John yuko hapa, msikilize, yuko hapa.
We are with her. Listen, listen to her. And you talk. Joan, where are you?
Wanakuuliza hivi, John yuko wapi?
They took me from Ubungo stage, but I don't know where I am.
Wamenichukulia mimi kutoka pale stendi ya Ubungo, lakini mpaka sasa hivi sijui niko wapi.
And these people say, have you heard?
Wanasema, je, umesikia hiyo?
Milioni 200.
Wanasema zinahitajika milioni 200.
Tumekupa masaa 20 tu. Amina.
Amina.
A person is taken captive.
Kwa hiyo huyu mtu amepelekwa.
There was a young girl,
Kulikuwa kuna msichana fulani akiwa na miaka 30.
30 years old. She was an accountant.
Alikuwa ni mhasibu.
They went and arrested, captured her.
Walikwenda kumteka yule binti akiwa anaendesha gari lake.
She's driving her car just on the gate to enter the house.
Gari pale pale kwenye mlango wa kuingilia nyumbani kwake.
These people stood with a pistol.
Watu wakasimama na bunduki zao.
And they said, extend.
Wakasema sogea.
So they drove.
Kwa hiyo wakaendesha gari.
They took her there.
Wakamchukua wakampotezea.
They told the parents, 800 million.
Wakamwambia wazazi, tunahitaji milioni 800.
So the parents struggled
Kwa hiyo wazazi wakasumbuka,
and they paid 400 million.
wakalipa milioni 400.
But the days that followed,
Lakini siku zilizofuata
they could cut her fingers as they have put on a voice,
walikuwa wanakata vidole vyake wakiwa wameweka kwenye ile sauti, yani kwenye simu akiwa anasikika na huku akiwa analia.
and she's crying. And they said to the parents, with the pieces of fingers,
Wanawaambia, wanatuma kwa wazazi, wanatuma ile kwenye na vipande vya vidole kwenye kwa wazazi.
they say, add more money.
Wanasema tuma pesa zaidi.
And these people struggle.
Watu hao wakasumbuka na wakasema, wanasema tunawaona,
And they say, we are watching you. We saw so and so going to police.
tumemwona fulani na fulani anaenda kule polisi.
So now we are cutting her feet.
Sasa tunakata miguu yake.
They sent on WhatsApp,
Wanatuma pia kwa kupitia ile WhatsApp.
but using the phone of that girl.
Wanatumia simu yake yule msichana.
So when they got 400 million, they killed her.
Walipopata ile milioni 400 wakamuua.
And with her phone, they ran.
Na sauti yake akiwa amepiga, simu yake akiwa amepiga.
Come in such a place and pick your daughter. We are
Wanasema njooni eneo fulani muweze kuchukua mtoto wenu, tayari sisi tumemaliza.
They came and picked the daughter dead.
Wakaja akamchukua mtoto, msichana kama amefariki.
The government that would have been there to set her free,
Yaani kama serikali ingekuwa pale ingemweka yule dada huru, Lakini haikuweza.
but It didn't. But Jesus is coming because the Bible says, for Satan came to steal, kill, and destroy.
Lakini Yesu anakuja kwa sababu Biblia inasema kwamba shetani alikuja kuiba, kuchinja na kuharibu.
I have come to set you free so that I may give you life and life to the fullness.
Nimekuja kuwaweka huru ili kwamba niwapatie uzima, uzima tele.
Amen.
Amina. Vipi au katika namna gani sisi tu ni watumwa?
So when we look at this, you will know where you are a captive.
Tukiangalia katika hilo utajua ni wapi wewe umefungwa,
Because security agencies keep us captives.
kwa sababu baadhi ya mambo fulani yanatufanya sisi kuwa watumwa.
Security, government security.
Unajua usalama, vyombo vya ulinzi vinatufanya sisi tuweze kuwa huru au tuwe huru kutoka kwenye utumwa.
So they will put you inside.
Watakuweka wakati mwingine ndani,
Police will put you inside.
mapolisi watakuweka ndani,
Also, wrong people will take you captives.
hata watu wabaya wanaweza akakuteka wakakupeleka kwenye utumwa.
But now I want to talk to us
Lakini nataka kuongelea kwetu
beyond the security agencies.
zaidi ya mawakala wa usalama.
And we look at other things that make us slaves.
Sasa tuangalie baadhi ya mambo yanaweza katufanya tukawa watumwa.
And in which way we are made slaves.
Na katika njia zipi tulifanywa kuwa watumwa?
Number one, there is sin.
Jambo la kwanza, kuna dhambi.
Sin can make us captives.
Dhambi inaweza kutufanya sisi watumwa.
Let's read the scripture.
Wacha tusome maandiko
Second Chronicles chapter 6.
katika waraka wa pili wa kitabu cha Nyakati sura ile ya 9 aya 7. Nyakati, kitabu cha pili cha Nyakati sura 6, sura ya 6
6, chapter 6, verses 36 to 39.
aya 36 hadi 39.
Second Chronicles 6,
Kitabu cha pili cha Nyakati sura ya 6 36 hadi 39.
36.
Wakikukosa, maana hakuna mtu asiyekosa, hata uwakasirikie na kuwatia mikononi mwa adui zao, wawahamishe na kuwachukua mateka mpaka nchi iliyo mbali au iliyo karibu. Basi wakikumbuka katika nchi walikohamishwa na kutubu na kusihi katika nchi ya uhamisho wao, wakisema, tumekosa, tumetenda kwa ukaidi na kwa nia zao zote katika nchi ya uhamisho wao, adui walikowahamisha, wakiomba na kuielekea nchi uliyowapa baba zao, na mji huu uliouchagua, na nyumba hii niliyoijenga kwa jina lako, basi uyasikie toka mbinguni, toka makaoni mwako, wayaombayo na kusihi, ukaitende haki yao, ukawasamehe watu wako waliokosa juu yako.
The writer was showing us how sin can make us slaves.
Mwandishi alikuwa anatuonyesha sisi namna gani dhambi inaweza kutufanya tukawa watumwa.
He says they sinned,
Wanasema kwamba walitenda dhambi,
they became so rebellious, they did not want to do anything
wakawa waasi, hawakutaka kufanya kitu chochote
in accordance to God's guidelines.
kulingana na maongozo ya kimungu.
And because of that, God allowed them, people from far, to come and take them.
Na kwa sababu ya hiyo Mungu aliwaruhusu watu kutoka mbali waje wachukuliwe.
And they are taken in a far away country.
Kwa hiyo walichukuliwa wakapelekwa nchi za mbali,
And that is where they were treated
na huko ndiko ambapo walitendewa
as slaves are supposed to be.
kama watumwa wanavyopaswa kuwa.
And in that place they are crying
Katika hilo eneo walikuwa wanalia
because they are being taken away from their homes.
kwa sababu walikuwa wametolewa kutoka kwenye nyumba zao,
They are being taken away from their work.
kwa kuwa wametolewa kutoka kwenye kazi zao,
They are separated from their families.
walikuwa wametenganishwa na familia zao.
Now they are living under orders.
Sasa wanaishi kwa amri,
And that order is not favoring them.
na hizo amri au sheria haziwapatii upendeleo,
It is an order that is torments their life.
na hiyo ni amri ambazo zinatesa maisha yao.
So he says, in that very country where they were taken,
Kwa hiyo anasema kwamba katika
And they change their lives.
na wakabadilisha maisha yao
And they cry for you. They cry to you.
na wakamlilia.
Then God will stand from heaven
Kwa hiyo Mungu atasimama kutoka mbinguni na kuwasamehe na kuwarejesha.
and forgive them to restore them. When you read the Psalms, you will see the children of God.
Ukisoma Zaburi utaona wana wa Mungu
When they were taken to Babylon,
walipokuwa wamepelekwa Babeli, walikuwa wakiwa pale wameketi karibu na mito ya Babeli, na watesaji wanasema,
they were there sitting near the river of Babylon. And the tormentors are saying, when you used to be in your country, you were there rejoicing.
anasema ulipozoea kuwa kwenye nchi yenu, mlikuwa pale mkicheza,
You are saying we are going in the house of God.
mnasema mnaingia kwenye nyumba ya Bwana, lakini kwa sababu ya uasi wenu Mungu ameruhusu sasa
But because of your rebellion, God has allowed us so for us to take you.
kwa sisi tuweze kuwachukua sasa.
Now, sing the songs you used to sing.
Hebu imbeni zile nyimbo mlizozoea kuimba, hebu furahia kama ulivyozoea kufurahia.
Rejoice the way you used to rejoice. And these people say, by the rivers of Babylon, where we sat down and we remembered Zion.
Na hao watu wakasema, hasa kando ya mito ya Babeli, sasa tumeketi chini, ndio tukakukumbuka Sayuni.
When their captives said, sing to your God.
Wale watumwa waliposema, akasema mwimbieni Mungu wenu.
How can we sing
Na tutawezaje kuimba kwa Bwana katika nchi ya watumwa?
to the Lord in the land of captivity? Our hearts are broken.
Mioyo yetu imevunjika, uhuru wetu haupo,
Our freedom is not there. Our captives are above us.
watu watesaji wetu wako juu yetu,
So we look like nothing.
tunajiona kama sio chochote.
That's why the other day we said, those people said, when we entered that country, we saw ourselves as grasshoppers.
Ndio maana siku ile tulisema, watu wale walisema, tulipoingia hiyo nchi tulijiona wenyewe kama vile panzi, hatuwezi kufanya chochote, kwa sababu watu walioko pale ni watu warefu na wakubwa, ni watu wenye nguvu.
We cannot do anything because the people there were very big and tall. They were very strong. So for us, we are nobodies.
Kwa hiyo sisi hapa tulikuwa sio chochote.
Let me tell you, when we commit sin, the Catechism of the Catholic Church,
Ngoja niwaambie, tukitenda dhambi, usetaji au uteswaji sio kanisa Katoliki.
the Catechism,
Katekisimu ya kanisa Katoliki inasema dhambi ni uamuzi ambao mtu anafanya mwenyewe, kuishi mwenyewe bila Mungu.
it says, sin is a choice a man chooses to live independent without God. It says, sin is misusing
Inasema dhambi ni kutumia vibaya uhuru ambao Mungu alikupatia.
the freedom God gave you. Sin says, the Catechism says, sin is a way where man chooses to love himself and not God.
Katekisimu inasema dhambi ni namna pale mwanadamu anapochagua kujipenda mwenyewe na sio Mungu.
That's why when you go in where they sell kitimoto,
Na ndio maana ukienda pale unakouza kitimoto unakula kilo 2 peke yako.
you eat 2 kilograms alone. When you come to give sadaka, unatoa change iliyobakia kwa kitimoto.
Ukija kutoa sadaka ile iliyobakia kwenye kitimoto 200.
Umejipenda wewe mwenyewe
Umejipenda mwenyewe, you love yourself, na unakataa kumpenda Mungu.
and you refuse to love God. That is the catechism.
Hii ni katekisimu ya kanisa Katoliki.
Sin.
Dhambi.
When Satan knew that God created man more or less than a god,
Shetani alipojua kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwamba punde kidogo kuliko Mungu,
he clothed him with beauty and glory
alimtengeneza yeye katika uzuri na utukufu na akambarikia, na
and blessed him. And he says, I have given you the earth
anasema nimekupa dunia na kila kitu kilichomo ndani yake, nenda na ukazalishe ukaongezeke.
and everything in it. Go and multiply. So Satan knew man has been lifted above all creation.
Kwa shetani alijua mwanadamu ameinuliwa kuliko kiumbe kiwacho chochote.
But how can I make this man fall?
Sasa namna gani nimfanye mwanadamu aanguke?
He came and told man, did God tell you that you don't eat this fruit?
Akaja akamwambia mwanadamu, je, hivi Mungu amekwambia kwamba usile hili tunda?
The man said, yes, he said that if we eat, we will die.
Mwanadamu akasema ndiyo, alisema kwamba kama tukila tutakufa.
Now Satan said, no, you did not understand very well.
Wala kusema hapana, kwamba hukuelewa vizuri sana, lakini ujumbe ni huu
But the message is this: God refused you to eat it.
kwamba Mungu alikataa usile, kwamba ukila hiyo
If you eat it, you will be as wise as God and be equal.
utakuwa na mwenye hekima kama Mungu na utakuwa sawa na Mungu.
Man said, God deceived me.
Mwanadamu akasema, kwa hiyo Mungu alinidanganya mimi,
He doesn't want me to be like him.
hataki mimi niwe kama yeye.
But remember, the Bible says God created him in his image and likeness.
Lakini kumbuka Biblia inasema kwamba Mungu alimuumba mwanadamu katika sura na mfano.
But the devil now is telling you, if you eat this fruit, actually you will be equal to God.
Lakini sasa shetani anasema kwamba ukila hili tunda utakuwa sawa na Mungu na wewe utahukumu mambo kama Mungu.
And you reason like God. What was Satan looking for?
Je, shetani alikuwa anatafuta nini?
What was looking for?
Alichokuwa anatafuta
That when man eats this fruit,
kwamba mwanadamu anapokula ile tunda atamkataa Mungu na aishi mwenyewe peke yake bila Mungu.
he rejects God and live independent without God. And when man ate, instead of becoming wiser
Na mwanadamu alipokula, badala ya kuwa mwenye hekima na yuko awe sawa na Mungu, akawa uchi.
and equal to God, he became naked. It was not this physical nakedness.
Sio ule uchi wa kimwili.
God removed from him
Mungu alimuondoa kutoka kwake ule uzuri na ule utukufu, na mwanadamu akajiangalia mwenyewe kama vile panzi.
the beauty and the glory. And the man looked at himself as a grasshopper. Tell your neighbor, sin will make you look a grasshopper.
Mwambie jirani yako, dhambi itakufanya ujione kama panzi.
Amina.
Amina, amina.
Amina. And when God was coming, he was used to move in the evening to come and talk to Adam.
Na Mungu alipokuwa akija, alikuwa amezoea kutembea kwenye jioni aje aongee na Adamu kama kawaida yake.
As usual, when Adam heard God coming,
Wakati Adamu aliposikia Mungu anakuja, hakusimama kama yuko sawa na Mungu.
he did not stand as an equal to God. He found himself.
Akajiambia mwenyewe kwamba mimi niko tupu, akakimbia.
He is now empty. He ran. He never wanted to see God again.
Hakutaka tena kumwona Mungu.
You ask your neighbor.
Hebu muulize jirani yako, wakati watu wanapoenda kanisani
When people go to church, they want to sit behind.
wanatamani, wanapenda kaa nyuma.
But when they went to Uwanja wa Taifa kuangalia Yanga na Simba, they want to sit in front because they are more related to football
Wakienda huko wanatamani kaa mbele, kwa sababu wana uhusiano zaidi kwenye mpira kuliko kwa Mungu.
than to God. That's why they stay far when they come to church.
Ndio maana wanakaa mbali wakija kanisani.
When they go to cinema, they want to sit near the stage in order to see who is playing, because they are captives to cinema.
Wakienda kwenye sinema wanataka wakae karibu na jukwaa ili waanze kuona nani anayecheza, kwa sababu utumwa wao kwa wao ni watumwa kwenye sinema.
To God, they see problems.
Kwa Mungu wanaona tatizo.
That's why God, in Genesis chapter 3 up to Revelation chapter 22,
Na ndio maana Mungu katika Mwanzo 3 mpaka kwenye Ufunuo sura 22, Mungu alianza mpango wa kumwokoa mwanadamu na kumweka huru, kwa sababu bila Mungu
God began the plan of saving man and setting him free. Because without God, man cannot save himself.
mwanadamu hawezi kujiokoa mwenyewe, kwa sababu shetani
Because Satan is busy fighting
yuko anashughulika kwa kupigana
to retain man in captivity.
kumbakiza mwanadamu kwenye utumwa, na Mungu anapambana ahakikishe kwamba anamuondoa mwanadamu kutoka kwenye ule utumwa mpaka kwenye ufalme wa Mungu, ili aweze kuvalishwa tena na ule uzuri na utukufu.
And God is fighting to make sure he draws man out of captivity into the kingdom of God, so that he may be dressed again with beauty and glory. Hallelujah.
Haleluya!
Let us read the book of Ezra,
Hebu tusome kitabu cha Nabii Ezra.
chapter 9, verse 7.
Ezra sura ya 9 aya 7.
Ezra 9, 7.
Ezra sura ya 9 aya 7.
Tumekuwa na hatia kupita kiasi hata leo, na kwa sababu ya maovu yetu sisi na wafalme wetu na makuhani wetu tumetiwa katika mikono ya wafalme wa nchi hizi. Tumepigwa kwa upanga, tumechukuliwa mateka, tumenyang'anywa mali zetu, tumetiwa haya nyuso zetu kama hivi leo.
Hallelujah.
Sababu ya njia zetu ovu,
Because of what our ancestors did,
kwa sababu ya yale ambayo wahenga wetu walitenda, hawa watu wanalia.
these people are crying. They said, for us, our priests and our kings, our children, we Are all slaves.
Anasema kwetu sisi kwamba wa makuhani wetu na wafalme wetu na watoto wetu Wote sisi ni watumwa.
We have been beaten.
Tumepigwa sana.
We have been tormented.
Tumekuwa tumetumikishwa.
But all of this is a result of sin.
Kwamba yote haya ni matokeo ya dhambi.
The things that we did, the things we thought they are good, now they have handed us
Kwamba vitu ambavyo tulifanya, mambo ambayo tulifikiria ni mema, sasa yametuzuia sisi, yametupeleka kwenye mikono ya watesaji.
into the hands of our tormentors. So the tormentors are tormenting us.
Kwa hiyo watesaji wanatutesa.
Let me tell you something.
Ngoja niwaambie kitu.
Sin is a legal right
Dhambi ni uhalali, haki kwa shetani kuweza kucheza katika maisha yako.
for Satan to play in your life. When you sin, you have given Satan a legal right
Ukifanya dhambi, umempa shetani kwamba uhalali
to do what he wants in your life.
afanye anachotaka kwenye maisha yako.
Because sin is an agreement between you and Satan that you belong to him and you are his property.
Kwa sababu dhambi ni makubaliano kati yako wewe na shetani kwamba wewe ni wake na wewe ni mali yake.
Amina.
Amina.
Amina. I don't know whether I told you the other day or I told you which person.
Sijui kama niliwaambia siku ile au nilimwambia nani.
I was in Arusha and I boarded the Daladala.
Alikuwa Arusha akapanda daladala.
So someone rang
Kwa hiyo kuna mtu akampigia simu.
a person who was in Daladala.
Kuna mtu alimpigia yule mtu aliyekuwa kwenye daladala.
So when he was there talking, this one who was in Daladala told him,
Kwa hiyo wakati alipokuwa akiongea, huyu ambaye alikuwa kwenye daladala alikuwa anamwambia mwenzake,
"Please, please, I'm sorry.
"Tafadhali samahani,
I have gone to Mbeya to follow my mzigo.
nimeenda Mbeya, siko hapa, nimeenda Mbeya kufuata mzigo wangu.
If I come back after 2 weeks,
Kama baada ya kurudi baada ya wiki 2
I will look for you and I clear you.
na nitakutafuta ili tumalizane, lakini sasa hivi niko Mbeya.
But I am in Mbeya." But he was in Daladala in Arusha, moving from Tengeru going to town.
Kwa hiyo alikuwa kwenye daladala anatoka pale Tengeru anaelekea mjini, lakini anasema yuko Mbeya.
How many of you never deceive on the phone? You raise your hand, you give me money.
Wangapi wenu hamjawahi kudanganya kwenye simu, muinue mikono yenu juu?
Sasa nikwambie habari mbaya.
Tuambie baba.
That phone, the mzee was in the car.
Hiyo simu, yule mzee alikuwa kwenye gari alisema,
He said, "Jamani, mimi nilifikiri shetani anakaa kuzimu, kumbe mnatembea naye mfukoni." Amina. You are walking with Satan in the pocket.
natembea na shetani kwenye mifuko yenu.
And I've told you, sin is an agreement and a legal document
Na nimewaambia dhambi ni makubaliano na uhalali, yani nyaraka halalishi
between you and Satan, saying, mimi ni mali yako, wewe ni bwana yangu.
kati yako wewe na shetani, ikisema sahihi kabisa. Najua Kiswahili mzee.
Hello.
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 But the good news is, Jesus, he was sent
Lakini habari njema ni hii. Yesu alitumwa
to set the captives free.
kuwaweka watumwa huru.
Maybe you are one of them.
Pengine wewe ni mmojawapo.
I know you don't murder people.
Najua hauui watu.
I know some of us, we stopped the fornication.
Najua baadhi yetu tumeacha uzinzi wa uasherati.
I know we are here, we don't deceive, we don't steal.
Ninajua tuko hapa pengine hatudanganyi na wala hatuibi.
But there are some small, small things.
Lakini kuna vitu vidogo vidogo
Maybe you have not checked them properly.
pengine hujavichunguza vizuri, lakini vinampa shetani uhalali wa kutawala maisha yako.
But they are giving Satan a legal right in your life. They might be small, small,
Vinaweza kuwa ni vitu vidogo sana,
but you are a slave.
lakini ni mtumwa.
So much.
Nafikiri Yesu alichukia sana juu ya uongo.
Until one day in John chapter 8 verses 44, he said,
Maana mpaka siku ile katika Injili ya Yohana sura ya 8 aya 44 alisema,
"You hate the truth.
anasema mnachukia ukweli, mara zote mnataka uongo, na ukisema uongo
You only want lies. And when you speak lies, you are speaking the language of your father.
mnaongea lugha ya baba yenu, kwa sababu baba yenu Shetani
Because your father, Satan, he does not speak the truth.
haongei ukweli, kila siku anadanganya.
Every day he lies. When he's speaking lies,
Anapoongea katika uongo
he's like a Mchaga speaking Kichaga.
ni kama Mchaga anaongelea Kichaga sasa,
Or Mluguru is speaking Kiluguru.
kama vile Mluguru anaongelea Kiluguru, anaongea Kiluguru, anaongea lugha yao.
He's speaking their language. So when you are talking lies,
Kwa hiyo unapoongelea juu ya uongo,
that's why people who lie,
na ndio maana watu wanaodanganya, hata mnaosinzia amkeni basi, Hawahisi maumivu, wanahisi kuwa na furaha
they don't feel pain. They feel happy because he has deceived the person has gone.
kwa sababu wameshamdanganya mtu na ameenda,
He has deceived the person, he has got money.
wamemdanganya mtu na amepata pesa.
And that's why I was telling you even yesterday, the young ladies here,
Na ndio maana nimwambia hata jana pale vijana wasichana wadogo mlioko hapa.
who always rushia hela anakuja.
Okay.
Wakimrushia anatoa simu.
Ambaye mara zote anasema nirushie pesa nakuja, alafu akisharusha anaondoa, anaizima simu.
And he's happy.
Na yuko na furaha.
He has gone to Wakala, he has taken his 10,000, amekula chips chicken.
Ameenda amepata hela zake 10,000 yake, ameshakula chips na kuku, ameshafurahi.
Amefurahia. But he's doing the language of the Father.
Lakini anafanya lugha, anatendea kazi lugha ya baba yake.
So sin makes us slaves.
Kwa hiyo dhambi inatufanya sisi kuwa watumwa.
That
Ndio maana Paulo anaandika kwa Warumi
chapter 7 of Romans,
katika sura ya 7 Warumi aya 14 anasema
verses 14, he says, sin makes us slaves.
dhambi inatufanya sisi kuwa watumwa,
And we become completely a slave of sin.
na tunakuwa kabisa hasa watumwa wa dhambi.
We can't do anything good
Hatufanyi kitu chochote kilicho chema
apart from committing sin.
isipokuwa kutenda dhambi.
Another area I want to go through,
Kitu kingine ambacho nataka kuweza kuelezea
we after sin, there is spiritual forces
kwamba baada ya dhambi kuna misukumo ya kiroho,
that attacks our lives,
kwamba misukumo ya mapepo ambayo inagusa maisha yetu, ambayo inaleta inagandamiza maisha yetu.
that oppresses our lives. I want to put these two together.
Nataka kuweka hivi viwili pamoja.
Another third one is physical sicknesses
Kitu kingine ambacho adui anakitumia ni kama vile magonjwa ya kimwili ambayo vinatufanya sisi kuwa watumwa.
that makes us slaves. Those two we will read in Mark chapter 6,
Haya mawili tutasoma katika Marko sura ya 6 aya 13.
verses 13. Mark 6:13.
Marko 6:13.
Wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapoza.
When people heard that Jesus was in this village,
Watu waliposikia kwamba Yesu yuko hapa kijijini,
they brought their many sick people.
wakawaleta watu wengi waliokuwa wagonjwa,
They brought also those who are tormented by devils.
wakawaleta na wale ambao walikuwa wamegandamizwa na mapepo,
And all of them were brought to Jesus.
na hao waliletwa wote kwa Yesu.
And what did Jesus do?
Je, nini Yesu alikifanya?
He commanded all the demons to leave
Aliamuru mapepo yote yaondoke
so that these people may be free.
ili kwamba hao watu waweze kuwa huru.
They could not do anything.
Hawakuweza kufanya chochote.
When you read in the gospel, you will find somewhere
Ukisoma Injili utakutana mahali fulani kijana mdogo
a young man who was totally demonized.
ambaye kabisa alikuwa amekamatwa na mapepo, amemilikiwa.
At nowhere at home he can sit.
Hakuna mahali popote nyumbani angeweza kuketi.
They had to put him in the graveyard.
Kwa hiyo walimpeleka kwenye eneo la makaburini.
And when he was there, they could tie him with chains.
Wakati alipokuwa kule makaburini, walikuwa wakimfunga na minyororo.
But the Bible says he used to break the chains
Lakini Biblia inatuambia kwamba alizoea kuvunja hiyo minyororo, kukata
and cut his body with stones.
na kukatakata mwili wake na kwa mawe,
And every person in that village never passed via that road.
na kila mtu kwenye kile kijiji hakuweza Karibu na ile njia.
When Jesus was in that village,
Na Yesu alipokuwa pale kijijini,
he said, we are going to pass this way.
wakasema leo tunaenda kupitia hapa.
They told Jesus, don't pass that road, because there is a young man who is full of demons.
Wakamwambia Yesu, usipitie hiyo barabara, kwa sababu kuna kijana yuko pale ambaye ametawaliwa, amejawa na mapepo.
When you pass there, you are putting your life in danger.
Ukipita pale unaweka maisha yako hatarini.
And Jesus said, that is where I'm passing.
Akasema Yesu, akasema hapo ndipo napopitia.
Just as he had approached this young man, I don't want to say he said,
Wakati alipokaribia huyu kijana, sitaki kusema alisema,
but the demons that was in him,
lakini mapepo yalikuwa ndani mwake yalimtambua Yesu, yakasema, akasema, mtakatifu wa Mungu,
they noticed Jesus. And they said, Holy One of God, what have you come to do?
umekuja kufanya nini?
Why?
Kwa nini?
They knew the one who came to save man free has come.
Walijua huyo mmoja aliyekuja kumweka mwanadamu huru amekuja, na anapokuja hakuna kinachoweza kusimama.
And when he comes, nothing can stand. Whatever is there, the Bible says, every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus is Lord, to the glory of God.
Chochote kilichopo pale, Biblia inasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu.
Now the demons saw Jesus.
Na mapepo yakamjua Yesu, yakamwona Yesu.
Other people did not understand, but the demons understand that this one is holy, and because he's holy, we have no legal right over his life, but he has power over our actions.
Na wengine hawakuweza kuelewa, lakini mapepo yalielewa kwamba huyu ni mtakatifu, na kwa sababu ni mtakatifu, kwa hiyo hatuna uhalali tena juu ya maisha yake. Anayo nguvu juu ya matendo yetu, na sasa amekuja.
Now he has come. So they cried, Jesus, you have come to destroy us.
Kwa hiyo akapiga kelele, Yesu, umekuja kutuangamiza.
And Jesus never wasted the time.
Na Yesu hakupoteza muda, akayaambia, kaa kimya.
He told them, be quiet. And they begged, Jesus, Jesus, our time is not yet.
Na wakaanza kuomba, Yesu, Yesu, wakati wetu bado, lakini tunajua umekuja kufanya kazi kubwa.
But we know you have come to do a great job. Don't send us there somewhere else.
Usitutume kwingine kokote, tutume kwenye hao nguruwe walioko pale.
Send us to the pigs that are there. And Jesus also.
Na Yesu pia,
This is the second mistake of Jesus.
na hili nayo pia ni moja ya kosa la pili la Yesu.
Yesterday we talked at one.
Jana tuliongelea kosa moja la Yesu, leo ni kosa lingine.
But today, another mistake. He commanded the demons, and they entered 2,000 pigs.
Akayaamuru mapepo yakaingia nguruwe 2000, na hao nguruwe wakawa vichaa,
And the pigs, it became mad. They ran and threw themselves into water.
wakakimbia wakaenda kutumbukia kwenye maji.
I know a good pig here in Tanzania,
Najua yani nguruwe mzuri hapa Tanzania,
it can cost around 600,000, 700,000.
ehe, hapo hapo
Sasa jumulisha 700,000 mara
mara zidisha, zidisha sasa, yes,
zidisha 700,000
mara 2000 times
mara 20, mara 2,000.
200, yes, 2000 ndio nyingi,
Ni shilingi ngapi hizo? Shilingi ngapi Yesu aliyoharibu mradi wa watu?
kama milioni mia ngapi hivi?
Milioni mia ngapi Yesu aliharibu kwa dakika chache?
2000, si ndio jamani? Karibia ni kama bilioni moja point ngapi?
Bilioni 1.4.
Point nne. Kama kitu kama hicho. Kama sijakosea, wataalamu wa hesabu mtanisaidia. Tuendelee.
Unajua hizo hela zinaweza kutunza watu wangapi kwa miaka 10?
Yaani kabisa inatutunza, hata mimi mwenyewe inanitunza.
Yesu akaharibu tu ghafla.
Yesu ana
He didn't sit down even to calculate
yaani kukaa chini hata kupiga mahesabu
how much did these people put in 2,000 pigs.
kwamba hao watu wameweka vitu vingapi kwenye hiyo hao nguruwe 2000.
Akafukuza tu, akaua mradi mzima, bilioni 1.4.
The whole project was destroyed.
But I want to tell you something.
Lakini nataka niwaambie kitu.
You
Wewe umeketi hapa, watu hawakuthamini wewe, lakini Mungu anakuthamini.
are sitting here. People don't value you, but God values you. He is ready to destroy any project in order to save you.
Yuko tayari kuharibu kila mradi ili aweze kukuokoa.
Halina bilioni 1.4 ni kitu gani juu yako?
Amina. Yaani bilioni 1.4 ni kitu gani mbele yako wewe?
Wewe ni wa thamani.
Yes, you are more valuable
More Mnapenda kiti moto,
What yeah, for sure we love even me.
lakini kiti moto hakina thamani zaidi yako.
Kabisa.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Wakati mwingine naketi chini.
Niko na rafiki yangu tunapiga naye story, nampenda sana.
Aha.
I don't know whether should I tell you.
Sijui kama niwaambie.
Rafiki yangu kabisa. Wengi hapa mnamjua. Acha niseme tu kwa kuwa ni rafiki yangu. Amina.
Amina, wacha niseme kwa sababu ni rafiki.
My friend is Mchungaji John Temba.
Huyu rafiki yangu anaitwa Mchungaji John Temba.
Even yesterday we talked a bit.
Hata jana tuliongea naye.
I told him, niko Ubungo napiga injili.
Nikasema niko hapa Ubungo na hubiri Injili.
So I told him, how far is your church doing?
Nikamuuliza, vipi kanisa lako limefika wapi sasa hivi?
He told me.
Akaniambia.
I told him, the people I'm preaching to, I think they are more than 1,000.
Nilimwambia nafikiri watu wanaowahubiria ni zaidi karibia 1,000 hivi.
So I said, me,
Akasema mimi
sifanyi matangazo, kuna watu wanafanya. Amina. Wamenilipia nauli, nimefika hapa. Nimekuta watu wengi. Sasa ndugu yangu bwana, si unaona wamegharamia gharama kubwa. But all that we are talking, I'm telling him,
wakati naongelea hayo jana, ninamwambia yeye.
tunataniana, ni rafiki yangu.
Okay.
But when I sat down
Aha, nilipoketi chini
and I began to calculate,
nikaanza kupiga hesabu.
every time you make a program like this,
Kila mara unapoandaa mkutano kama huu
there is a lot of money used.
kuna pesa nyingi inakuwa imeshaangalia tumika.
I don't know whether the leaders think about it
Sijui kama viongozi wanafikiria juu ya hili namna ninavyofikiria mimi,
the way I think about it. But they are spending this money.
lakini wanaitumia hii pesa.
There is a person sitting here also who chooses to give money
Kuna mtu ameketi hapa ambaye naye anachagua kutoa pesa
in order to make this program succeed.
ili aweze kufanya hii mkutano uendelee, ufanikiwe.
All of these expenditures,
Hizi gharama zote hizi
without people thinking much about it,
bila watu kufikiria sana juu ya hilo, lakini wanafanya
but they are doing it for the sake of one soul in this place to be saved.
kwa ajili ya nafsi moja tu ipate kuokolewa.
They are spending money for a soul to be saved.
Wanatumia pesa kwa ajili ya roho moja ipate kuokolewa.
They would have bought food to supply you.
Wangeweza pengine kununua chakula wawasambazie.
But why to pay this money for the gospel?
Kwa nini walipie hii pesa kwa ajili ya Injili?
Because food you will eat, dressing you will dress, you will be having given a car, but your soul will not eat food.
Kwa sababu chakula utakula, oya kuvaa utavaa, utaweza kuwachukua na gari pia, lakini nafsi yako haitakula chakula.
Your soul doesn't need a car.
Nafsi yako haihitaji gari.
Your soul doesn't need clothes.
Nafsi yako haihitaji nguo.
Your soul needs the gospel, gospel of salvation.
Nafsi yako inahitaji Injili, Injili ya wokovu.
So once your soul is saved, once your soul is saved,
Kwa hiyo mara tu nafsi yako inapookolewa,
we don't care how much money was put there.
wala haitajalisha kwa pesa ngapi zilitumika, kwa sababu tunajua ufalme wa Mungu unafurahia kwa ajili ya nafsi ambayo imemjia Bwana.
Because we know the kingdom of God is rejoicing for the soul that has come to the Lord. That's why each day we will continue and continue to spend money to seek for the souls.
Na ndio maana kila siku tutaendelea na kuendelea kutumia pesa kwa ajili ya kutafuta roho zilizopotea.
So Jesus, he had to command the demons
Kwa hiyo Yesu, alipaswa kuamuru mapepo kwenda kwa nguruwe kumwokoa mvulana, kijana mmoja.
to go in the pigs to save one boy. Even people came and told Jesus, "Jesus, get out of our area.
Na watu wakaja kumwambia Yesu, Yesu, ondoka kwenye eneo letu.
It seems there are other demonized people in that area."
Nafikiri kuna watu waliokuwa na wenyewe wanatolewa na mapepo kwenye maeneo hayo, na wakasema
And they say, if Jesus kwa design hii
kama Yesu kwa mtindo huu
continues to chase demons into our pigs,
ataendelea kufukuzia mapepo kwenye nguruwe zetu,
hapa hapa tutakufa na umaskini. So Jesus, go away.
kwa hiyo Yesu ondoka.
Tunakuomba uondoke.
Obeyed, he left.
Kwa hiyo Yesu akatii na akaondoka, lakini alishaokoa nafsi
But he had saved the soul that was in captivity.
hiyo ambayo ilikuwa iko utumwani.
So the Bible says, after he has commanded demons to go,
Kwa hiyo Biblia inasema kwamba baada ya kuwa ameshaamuru mapepo yaende,
he went to the second group who were sick.
akaenda kwenye kundi la pili ambao walikuwa ni wagonjwa,
They were anointed with oil and they were all healed.
wakawa wanapakwa mafuta na wote wakaponywa.
So he had saved the demonized,
Kwa hiyo akawa amewaokoa waliokuwa wametawaliwa na pepo, amewaponya wagonjwa.
he has healed the sick. So those are three things now we so far preached.
Hayo ni mambo mawili ambayo tumeshaona.
But also the fourth one, you can be emotionally captive.
Lakini pia jambo la nne, unaweza ukawa pia wewe ni mtumwa wa kifahamu, kihisia, kiakili.
Whatever you have gone through, the pain you have gone through, the things you have encountered in life,
Chochote ulichopitia, maumivu uliyopitia na mambo uliyokumbana nayo kwenye maisha,
your heart can no longer hold them.
moyo wako pengine hauwezi ukayashikilia tena.
Your mind is totally disorganized.
Kwa hiyo akili yako kabisa imevurugwa.
So you become emotionally sick.
Kwa hiyo unakuwa sasa wewe ni mgonjwa wa kihisia au kiakili.
That's why you find many people, they commit suicide.
Ndio maana kutana watu wengi wanaweza kaingia kujinyonga,
They go into drug addictions.
wanaingia kwenye madawa ya kulevya,
They go into behaviors
wanaenda kwenye masuala mengine yenye tabia chafu, wengine ambaye anawaharibu wao,
that are destroying them because they are emotionally heartbroken.
kwa sababu katika hisia zao mioyo yao imevunjika.
Let me tell you something.
Ngoja niwaambie kitu.
When Jesus was arrested, there are two people committed very serious sins.
Yesu alipokuwa amekamatwa, kuna watu wawili ambao walijitolea,
They committed serious sin.
walitenda dhambi kubwa.
One of them was Judas Iscariot.
Mmoja wao, mmoja alikuwa ni Yuda Iskariote, mwingine huyu alikuwa anaitwa Simon Petro.
Another one was Simon Peter. When Simon Peter knew what he has done was bad,
Simoni Petro alipojua alichokifanya ni kibaya, alilia na akaomba msamaha, na Yesu akamsamehe na akamrejesha.
he cried and asked forgiveness. And Jesus forgave him and restored him. But Judas Iscariot, he began to think, for 3 years, I walk with Jesus, we eat with Jesus, we sleep with Jesus.
Lakini Yuda Iskariote akaanza kufikiri, kwa miaka mitatu nimetembea na Yesu, tumekula na Yesu, tumelala na Yesu, ametupenda, lakini kwa sababu ya ulafi wa pesa nimeenda kuchukua pesa,
He has loved us. But because of greed for money, I went to take money, thinking Jesus will escape, and then I eat the money.
nikafikiri Yesu atakimbia ili nile pesa, lakini ninachokiona
But what I am seeing, this time Jesus is not going to escape.
Yesu wakati wa yeye hawezi kwenda kukimbia, akaanza kuhisi maumivu,
He began to feel pain. He decided to get the money.
akachukua pesa akawapelekea wale watu waliompatia hiyo pesa.
He took to the people, receive your money, leave this man is innocent.
Pokeeni, chukueni pesa yenu, mwachieni mtu hana hatia.
They told him, we are not leaving him.
Wakamwambia hatumwachi, wewe uchukue pesa au iache, tunaenda kumuua.
You either take the money or you leave it. We are going to kill him. This pained Judas.
Haya maumivu ya Yuda.
Judas went.
Yuda akaenda akaanza kufikiri,
He began to think, how will I go back in the community?
je, nitaendaje kwenye jumuiya yangu?
People will never trust me again.
Watu hawataniamini tena.
They will say, how if you betrayed your friend,
Wakasema kama uliweza kumwasi rafiki yako,
a person you are eating with,
mtu ambaye mnakula pamoja naye,
I will not withstand this condemnation.
je, nitaendaje kuweza kuondokana na hii hali?
When I go back to my fellow apostles,
Akaenda kwa mitume wenzangu, watasema
they will say, even all of us, we are afraid.
hata sisi wote hapa tuna mashaka,
But we didn't do what you did.
hatukuweza kufanya wakati ulichokifanya.
What you did was too much.
Ulichokifanya ni akili kubwa sana kisaikolojia.
Psychologically, Judas Iscariot did not find a place where to go.
Yuda Iskariote hakupata eneo la kwenda, akaamua wacha nijinyonge
He decided, let me hang myself and I get rid of this shame.
ili niweze kuondokana na hii aibu ya urafi.
So the enemy can use painful circumstances
Kwa hiyo adui anaweza katumia nyakati za maumivu na inakamata ufahamu wako,
and he captures your mind. And you never sleep.
na hautalala usiku, utaendelea kujihukumu.
You continue condemning yourself. That's why there are some people, even they fear to go for confession.
Ndio maana kuna baadhi ya watu wanaogopa hata kwenda kwenye maungamo.
The people begin to wonder, how will this happen?
Kuna watu wanaanza kushangaa, je, namna gani haya yatakuwaje?
But I want to tell you one thing.
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja.
In Isaiah chapter 1, verses 18 and 19, Jesus is saying, come and we discuss.
Katika Isaya sura ya kwanza aya 18 na 19, Yesu anasema njooni na tusemezane, hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama vile damu, nitaziosha zitakuwa nyeupe kama sufi.
Even if your sins are as red as scarlet, I will wash them as white as snow. This is what the Lord is telling you.
Ndicho Bwana anachokuambia
Don't allow painful experiences
kwamba ruhusu hayo maumivu uliyopitia yasikuruhusu haya kufanya wewe mtumwa.
make you a slave. Come to me.
Njoo kwangu, nitakusafisha, nitakupyaisha.
I will wash you. I will renew you. This is the reason why I came to show you that whatever you did is not an issue.
Hii ndio sababu kwa nini nimekuja kukuonyesha kwamba chochote ulichofanya wala sio sababu.
An issue is, come to me.
Sababu ni njoo kwangu.
I am a repairer of everything.
Mimi ni mtengenezaji wa kila kitu.
Whatever went wrong, I am the repairer.
Kila kilichoenda vibaya, mimi niko hapa ndio mpyaishaji.
What else is bigger than God?
Unajua kwamba yeye
What is bigger than God?
nini kilicho kikuu kuliko Mungu?
Your sin is not bigger than God.
Dhambi yako. Dhambi yako sio kubwa kuliko Mungu.
That's why Jesus nailed it on the cross,
Ndio maana Yesu aligongomelea msalabani ili kwamba uwe huru.
so that you may be free. That's why he's calling you.
Ndio maana nakuita.
Another thing, it is financial enslavement.
Kitu kingine, wakati mwingine ni utumwa wa kiuchumi.
People can fail financially.
Watu wanaweza kukosa kiuchumi wakawa hawana.
Because I am not teaching family tree,
Kwa sababu sifundishi mti wa familia.
but if I had time to teach family tree,
Kama ningepata muda wa kufundisha mti wa familia, ningekuonyesha kuna baadhi ya watu
I will show you that there are some people who may come from a family
ambao wanaweza katoka kwenye familia,
represented by a barren tree.
wanaweza kawa wamewasilishwa na mti tasa.
Whatever you do, never succeed.
Chochote unachokifanya hakuna kinachofanikiwa.
Whatever you do, you never succeed.
Chochote unachokifanya hakuna kinachofanikiwa.
There are some people, when they are employed in people's farms,
Kuna baadhi ya watu wanapokuwa wameajiriwa kwenye mashamba ya watu,
they do and the owners succeed.
wanaweza kafanya na mmiliki anafanikiwa,
But when they do their own business, they will never succeed themselves.
lakini wakifanya biashara zao kazao hawawezi kufanikiwa wenyewe.
Others, when you employ them into your business, your business will fail.
Wengine ukiwaajiri kwenye biashara, biashara yako itakufa.
When you get a chance, get married to this person.
Ukipata fursa, ukipata pesa ukampatia,
If you are married to this person
okay, kama ukiwa umeoana au umeoana naye
who comes from a barren tree system, you will find even your wealth begins to go.
anayetoka kwenye mti huo tasa, utaanza kugundua kwamba hata utajiri wako unazidi kupotea.
They are financially enslaved.
Yaani kwa kuna utumwa wa kiuchumi.
Jesus can come also to save that one
Yesu anaweza kaja akakuweka huru kwenye hilo eneo pia na kuwaweka watu huru kutokana na hilo.
and free people from that. There are some people who have relational enslavement.
Kuna baadhi ya watu, kuna watu wengine wana utumwa wa kimahusiano.
In every relationship does not go through.
Katika kila aina ya uhusiano haupenyi, hakuna upenyo.
Even when they relate with neighbors' problems,
Hata kama ukijaribu sana majirani kuna matatizo.
you never have friends.
Yaani hujawahi kuwa na marafiki, wewe ni mtumwa.
You are a slave. And Jesus says, read for us the last scripture there.
Na Yesu anasema, hebu tusomee katika aya andiko la mwisho,
Luke chapter 4, verses 18 and 19.
sura ya 4 ya Luka aya 18 hadi 19.
This is what Jesus was saying.
Hiki ndicho ambacho Yesu alikuwa anakisema.
Yes.
Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So Jesus officially
Kwa hiyo Yesu rasmi
inaugurates the program.
anaanza kutambulisha ratiba ya huduma yake,
What he's going to do in the world.
anachoenda kukifanya duniani, ulimwenguni.
He did not come to entertain anybody.
Hakuja kumfurahisha mtu yeyote.
He says, the anointing is upon me
Anasema upako uko juu yangu kutangaza
to announce the good news to the poor.
habari njema kwa maskini.
There are people every day they are Only hearing bad news.
Kuna watu hapa kila siku wako hapa wana habari mbaya tu.
Everything in their life is bad news.
Kila kitu kwenye maisha yao ni habari mbaya.
Jesus has brought good news today.
Leo Yesu amewaletea habari njema.
He says, I have come to those who are afflicted.
Anasema nimekuja kwa wale ambao wameathiriwa.
I have come to give liberty to the captives.
Anasema nimekuja kuwaweka huru wale waliosetwa, wale ambao ni vipofu kuwapa kuona,
Those who are blind, to give them sight. Those who are oppressed, to give them freedom and announce the favorable year of the Lord,
wale ambao wamegandamizwa waweze kupata uhuru na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, ili kwamba watu wote,
so that all people may find their dignity,
ili waweze kukuta heshima yao au utu wao, wanaweza kukuta heshima yao, thamani yao.
they may find their value. And this evening, we are going to approach the Lord to change those past painful experiences and raises our values.
Hii jioni leo tunaenda kumwambia Bwana kubadilisha hayo mambo ya zamani, hayo maamuzi ya zamani, na aweze kuinua thamani zetu.
Before we do that, we are going to do an exercise of offering.
Kabla ya kufanya hivyo, tunaenda kufanya zoezi ya utoaji.
He has come to set us free.
Jioni hii tumesema amekuja kutuweka huru.
And maybe as we are sharing, you are sitting there asking yourself,
Kadri tulivyokuwa tunashirikisha, umeketi hapo chini ukiwa unajiuliza pengine mwenyewe
can I also have a chance like this to be free?
kwamba je, naweza nikapata fursa kama hivi nami nikawa huru?
You have come for the first time, or you have been coming several times.
Umekuja pengine kwa mara ya kwanza au umekuja mara kadhaa,
But you have never been given a chance, or you have never taken a step
labda hujawahi kupewa fursa au kuchukua hatua
to surrender your life to Jesus.
kusalimisha maisha yako kwa Yesu.
Today I want to give you this opportunity.
Leo ningependa niwape hii fursa
Those who want to give their life to Jesus for the first time,
wale ambao wangependa kumpa Yesu maisha kwa mara yao ya kwanza.
Jesus is here to welcome you
Yesu yuko hapa kukukaribisha na kukuweka huru.
and to set you free. As the choir sings,
Kwa hiyo kadri wanakuwa wanavyoendelea na uimbaji,
leading us into this ministry,
wakiwa wanatuongoza kwenye nyimbo za huduma,
if you are there, I want you to lift your hand up.
kama uko hapa ambao unataka kutoa maisha kwa Yesu, naomba uinue mkono wako juu. Wala sio kwa mjomba wala kwa shangazi, kwa Yesu mtolee maisha yako. Anataka akuonyeshe au akudhihirishie upendo wake, wala sio hukumu. Ulichokuja hapa ukifanya sio kuhukumiwa, bali kuruhusu yeye kuweke huru. Una uwezo wa kuinua mkono wa kuume juu na mmoja kuweka kifuani, na inua mkono wako wa kulia juu na mmoja kifuani, kuomba rehema ya Mungu ambaye anatusamehe kila inapoitwa leo. Na nyinyi mkiwa huko, basi ili ni kanisa le kati yetu, wanahitaji huruma ya Mungu. Tarudia maneno haya kama sala yako binafsi, sio kwa sababu tunakuongoza. Sema: Baba wa mbinguni, umekuwa na upendo wa kutosha kwangu.
Mara nyingi umenisamehe, lakini ulimwengu unanivuta, unanirudisha nyuma. Na kwa sababu hiyo nimejikuta nakata tamaa, napoteza mwelekeo. Jioni hii, Ee Mungu, natamani kufanya historia mpya na wewe. Na kwa sababu hiyo ninakataa chochote, hata minong'ono ya shetani ndani ya nafsi yangu. Kwa jina la Yesu ninakukataa ushawishi wako, uongo wako, utapeli wako. Achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia maisha yangu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Na sasa Bwana Yesu, ninakupa moyo wangu, maisha yangu, nafsi yangu. Chukua, chukua. Nahitaji kulindwa, kuhudumiwa na wewe. Tembea Bwana, huruma ya Mungu inatembea, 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 inatembea. Kazi za ibilisi zinaachia, huruma ya Mungu inatembea, moto unatembea, ufalme wa Mungu unaingia, kazi za adui zinavunjika, damu ya Yesu inanena mema. Tembea kwa moto wako, tembea, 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 tembea. Saa ya uhuru ni sasa. Tembea, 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 tembea kwa damu ya Yesu. Tembea kwa damu ya Yesu, tembea kwa damu ya Yesu. Chochote kilichokuwa kinafunga moyo wako usiwe huru, kilichokuwa kinafunga maisha yako yasionje wema wa Mungu, leo kwa jina la Yesu, kila ufalme uachie, achia chochote ulichoshikilia, achia adui, huna mamlaka. Kwa jina la Yesu achia. Nasema achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia chochote ambacho kinazuia neema ya Mungu isiingie. Toka, achia. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu uko hapa, moto wa Yesu uko hapa, moto wa Yesu uko hapa. Roho ya uyatima inaachia, roho ya uyatima inaachia. Moto wa Yesu uko hapa, moto wa Yesu uko hapa. Kwa jina la Yesu, kila mikataba, kila mikataba, kila mikataba, kila mikataba kwa damu ya Yesu.
Yes. Yes.
Yes. Yes. Yes. Yes. Yes.
Jesus has said he wants to set us free.
Yesu amesema anataka kutuweka huru.
And one of the legal rights we give to Satan
Moja ya vitu halali ambavyo tulimpa shetani ni dhambi.
is sin. And tonight,
Na usiku huu
we want to make a deep repentance.
tunataka tufanye toba ya kina,
Repenting our sins.
kutubia dhambi zetu,
Returning every evil back to Satan himself.
kurejesha kila vitu viovu kwa shetani mwenyewe
And we allow Jesus to come with his glory and beauty
na kumruhusu Yesu aje katika utukufu wake, aingie ndani yetu, kutubadilisha, kutuponya, kuturejesha.
inside our lives, to change us, to heal us, to restore us. So lift your hand up.
Kwa hiyo inua mikono yako juu.
We are making a repentance, confessing our sins.
Tunataka tufanye toba, kutubu, kukiri dhambi zetu.
The word of God says, all of us have sinned and we lost God's glory.
Neno la Mungu linasema wote tumetenda dhambi na tumepoteza utukufu wa Mungu,
But we are justified
lakini tumehakikishiwa, tumejihesabia haki kwa damu ya kwa Yesu.
by Jesus.
Tufanye toba.
Yes.
Moyo wako fungua kwa ajili ya toba.
Roposaka.
Nafsi yako fungua kwa ajili ya toba. Dhambi nyingine ni ya vizazi, dhambi nyingine ni ya kwako binafsi.
Sokorobos. Kababas. Robababas.
Fanya toba. Koro ramasaka koromosaka.
Shendarabas. Kababas. Robababasaka.
Baba turehemu.
Yes.
Baba, tunafanya toba juu ya dhambi mbalimbali, juu ya matendo maovu, juu ya uonevu.
Roposaka. Shendarabasa. Karabas.
Tunaomba toba, tunaomba Fanya toba, fanya toba kwa ajili ya nafsi zetu.
Yes.
Tumepoteza utukufu wa Mungu kwa sababu ya kulalamika, kwa sababu ya damu Yesu inatiririka, damu Yesu inatiririka, damu Yesu inatiririka, inavunja mikataba, inavunja mikataba, minyororo ya dhambi.
Oh. Yes.
Robobobo kandarabasaka robo, fungua kinywa chako, fanya maombi, toba, fanya toba.
Open your mouth and pray. Repent. Make a prayer of repentance. Who knows that God will forgive us and set us free so that we may walk out of spiritual prisons, out of captivity.
Nani anajua kwamba Bwana atatusamehe na kutuweka huru ili kwamba tuwe huru, tujue kwamba tutoke kwenye magereza ya kiroho, kutoka kwenye utumwa.
Oh, Jesus.
Bwana, tusamehe.
We want to enter into our blessings.
Tunataka tuingie kwenye baraka zetu, tunataka tuingie kwenye mambo mema na kwa Baba ambazo tunatuahidia.
We want to enter into the good things the Lord promised us. The enemy has taken it.
Bwana shetani amechukua,
We want it to